Apewe sifa. Ikiwa kwanza ndo unajiunga nasi, ni ukombozi wa moyo wa nafsi na kifua. Haleluya. Ukombozi wa moyo wa nafsi yako. Anasema, ninyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo wako wote umtafute nani? Mungu. Moyo wako wote. Usiwe na nia mbili ndani ya moyo wako. Ukiwa na nia mbili ndani ya moyo wako, umuoni Mungu. Heri wenye moyo safi, kunitafuta kwa moyo wenu wote mtaniona, asema Bwana. Kwa moyo wako wote. Anasema, wakamuuliza swali, wale walimuuliza swali, Mwalimu, ni amri ipi iliyo kuu katika Torati? Akaambia, amri kuu katika Torati ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, na kwa akili zako zote, na kwa mawazo yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa nguvu zako zote. Ya pili yafanana hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Sasa ukimpenda kwa moyo wako wote Mungu, ukimpenda Yesu kwa moyo wako wote, usiogope watu watakusemaje. Sema, ah, huyu naye amezidi. Ukiona naambiwa huyu naye amezidi na urokole wake amezidi, ujue unaelekea kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Maombi amezidi, injili zimezidi bana, huyu naye mpaka inakuwa kero sasa. Ujue unaelekea kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Kimweka Mungu mbele kwa kila jambo ndio kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Haleluya. Amezidi na maombi yake, amezidi na mikesha mikesha huyu. Bwana Yesu asifiwe. Amezidi yani sheria za Mungu, yani yeye ndo anajifanya anajua sheria sana za Mungu. Ujue yani wakikwambia hivyo ni adui anakuwinda ili uporomoke, usimpende Mungu kwa moyo wako wote. Ili sasa adui akaa ameumiliki moyo wako ili usimuone Mungu. Na usipomuona Mungu duniani kuna majaribu mengi. Usipokuwa na Mungu katika majaribu ya dunia unachemka na unafeli. Ndio ile kukimbilia kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shida zipo, dhiki zipo. Kama huna Mungu akutia moyo, haleluya, utaanguka na majaribu yatakushinda. Ilimsaidia Yesu kuyashinda majaribu alipoweka uungu pembeni, ile kuwa Jehova akaweka pembeni, akavaa mwili kama wewe ulivyo. Yaani umungu akaweka pembeni, akawa mwanadamu, akapitia majaribu the same unayopitia, lakini aliyashinda majaribu. Kwa sababu gani? Alimpenda baba yake, alimpenda Mungu. Haleluya. Mungu akawa anamsaidia kwenye yale majaribu. Sasa wewe kama umpendi Mungu, moyo wako umenyofolewa kipande cha kumpenda Mungu, majaribu yatakuangusha. Utakwambia ili ufaulu nipe penzi ili ufaulu. Kama umpendi Mungu unaenda kuzini. Unaabudu elimu, unaabudu chuo, unaabudu profesa aliyekuambia ili ufaulu twende tukazini, ili upate ajira hapa naomba penzi au nikuweke kwenye nafasi nzuri. Umemwabudu tayari yule mwajiri yule, umemwabudu. Yesu alipitia majaribu kama unayopitia, lakini na kuwa Mungu uungu ameweka pembeni. Ni kwa nini? Alisema hivi, shetani anawawezaje hao watu wangu wanadamu? Ngoja na mimi niwe mwili nione anapowafelisha wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nivae mwili wa wanadamu, uungu wangu niweke pembeni kwanza kwa muda. Haleluya. Hii inatusaidia kwa nini? Aha, alivyokuwa anaona, shetani anawakamatia hapa, shetani anawakamatia hapa, anawakamatia hapa. Mungu ana akili, Yesu ana akili, anawakamatia hapa. Hapo ni mwanadamu 100%. Akigundua mbinu anazozitumia anahifadhi, anahifadhi. Baadaye ndo zinakuja kufundishwa na kina Paulo, kina Petro. Wanakuja kufundisha na Roho Mtakatifu anakuja na kutia katika kweli yote. Kwa sababu gani? Akaenda mbinguni kule, yani anachokipitia kinarekodiwa mbinguni. Majaribu anayopitia na shetani, mitego yake inarekodiwa mbinguni.
Akasema aha, nimemaliza kazi, naenda mbinguni. Ule mkanda mzima wa mbinguni na tekniki za kuutegua akaushusha kwa njia ya Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi. CD inarekodiwa huku mtego nakuja hivi, CD inarekodi mbinguni. Jaribu linakuja hivi, inarekodiwa mbinguni. Namna anakuja kwa staili hii, unamtegua hivi. Anakuja kwa staili hii, unamtegua hivi. Vinaandikwa kwenye Biblia. Mengine yanaandikwa kwenye Biblia, mengine yakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kivikwa uwezo mpya ndani ya moyo wako, kimvaa Yesu ndani ya moyo wako, Bwana Yesu asifiwe, unakuwa na ushindi. Wengine wanatamani uanguke, wanakutia moyo mgumu ili usiwe na Yesu, ili usifate sheria ya Yesu, usifate neno la Mungu, ili wazidi kuuteka moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kidunia ya uteke moyo wako. Mtu wako wa karibu anaweza akakuangusha, ndugu, jamaa na rafiki, mume au mke au watoto au rafiki yako. Nawe acha mambo ya kusoma Biblia, achana nayo. Mambo ya maombi achana nayo. Wanakutia moyo mgumu ili usifanyeje? Usimwone Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Angalia kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 16 mstari wa 14. Waamuzi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Usisahau kulike na kusubscribe na kushare. Haleluya, haleluya, haleluya. Sorry. Usisahau kushare ujumbe wa neno la Mungu kwa ndugu zako na marafiki. Haleluya. Usisahau kushare ujumbe wa neno la Mungu kwa ndugu zako na marafiki zako. Ni Waamuzi sura ya 16 mstari wa 14 mpaka wa 18. Anasema hivi, mstari wa 14, Waamuzi sura ya 16 mstari wa 14 anasema, basi akazifunga kwa msumari akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia, naye akaamka usingizini. Sorry. Basi akazifunga kwa misumari akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Huyu ni Delila. Naye akaamka usingizini, akaungua ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala ukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhihakika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri kwa Mungu tangu tumboni mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe. Ya ile siri zilizokuwa moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu agenti, mwanamke agenti, haleluya, anapeleleza, amekuwa pale kwenye ndoa kwa ajili ya upelelezi. Haleluya. Siri za Mungu zilizoko moyoni ambazo hazitakiwi kutolewa, adui anaziwinda, Anaziwinda. Mwana intelijensia huyu Delila anaziwinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wachawi wanavyowinda nguvu zako, wanavyowinda, wanaweza kukuwinda, aidha kukutia sumu, kutia nini, kutega mitego ya kichawi nyumbani kwako, kwenye vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mambo mbalimbali wanakuwinda. Wengine wanakuwinda ili ukosee, ili utukane. Mwingine anakuzongazonga na kutukana na kufanyeje na kukosesha ili ukose amani, ufanyeje, umtukane. Ukishamtukana sasa unakuwa ndo mlango. Au ukishamkasirikia unakuwa mlango. Na kutukana matusi, anakufezesha, anafanya hivi ili urudishe neno ovu wakukamatie pale. Yani itengenezwe mashtaka ya kufanyeje, ya kukuangusha kiroho chako, ya kukutoa ndani ya Yesu. Huyu alimzongazonga sana, akajifaragua, sikupikii, sikuoshei na nini, sikunyoshei nguo. Anajifaragua huyo mwanamke. Na huyu kwa sababu ameanza kuzofika kiroho, basi ameanza kumtii mke. Ilimponza hata Adam kumtii mke ili asikasirike. Mke wangu atakasirika, atakasirika. Bwana asifiwe. Unasahau agano la Mungu, unaanza kumtii Mungu. Usile tunda hilo. Unamsikiliza mke, unakula tunda. Huyu anamzongazonga kwa sababu gani? Ni baby wake. Yaani anampenda kuliko Mungu, amempa nafasi kuliko Mungu. Wakati huyu anatakiwa achukue nafasi ya pili, yeye amemweka nafasi ya kwanza. Anachokisema anatii, anachokisema anatii, mpaka ameingia katika kukosa. Kwa sababu gani? Moyo amemkabidhi mke, moyo amekabidhi vitu, moyo amemkabidhi bosi. Yaani anampenda bosi kuliko Yesu. Wakati bosi anaweza akafa muda wowote, huyu mke anaweza akafa muda wowote, baba anaweza akafa muda wowote, mama anaweza akafa muda wowote, mtoto anaweza akafa muda wowote, anko aliyoko kule serikalini unayemtegemea, ukinani kidogo anapigiwa simu, anaweza akafa muda wowote. Unamsahau Mungu, unamtegemea yule ndugu aliyoko kule serikalini, sijui yuko nyadhifa fulani. Haleluya. Anaweza akafa muda wowote. Moyo wako 100% usiende kule, uende kwa Yesu. Akaanza kutoboa siri, kilichomkuta alipigwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moyo wako uulinde sana. Jamaa alishindwa kuulinda moyo. Samsoni alishindwa kulinda moyo wake. Kwa nini nasema tulinde moyo? Tunavamiwa kila wakati, tunapelelezwa kila muda, wanakupeleleza yale siri zilizoko moyoni mwako, wanapeleleza maadui ili wapate kukuangusha, wakutoe kwa Yesu. Unapelelezwa. Kwa nini huyu anampenda sana Yesu, na akianza kuomba vitu vyetu vinaharibika? Tumchonganishe na huyu. Ni nini kinachomfanya afanikiwe stawi? Bwana asifiwe. Wanakuinulia maadui ili wakukasirishe, utoe hasira moyoni mwako ili ukamatiwe pale. Linda moyo wako. Adui mchawi akienda kukunyofoa kipande cha nafsi kwenye moyo wako, kwenda kukuloga, anakufunga. Unaona ulikuwa mzima, ulikuwa unawaza mema, unaanza kuwaza mabaya. Ulikuwa unajibu vyema, unaanza kujibu kwa hasira. Mimi naye kuelezea, kuna watu wananitafuta ili nimkosee Mungu kwa matusi, kwa kejeli, mwingine anakukejeli, mwingine anakutukana, mwingine yani anakunenea mabaya ili ukasirike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.